Huyu mbunge anatosha ama hatoshi? Huyu jamaa ameongea points, lakini ile ambayo imenifurahisha kwa yote, anasema, anauliza, kwani hii gym Kasongo anaendanga wanaekeleanga mawe kwa shingo peke yake? Sasa nataka kumkaribisha the Iron Lady, Mama Jane Kihara wa Naivasha.
Asante sana DPL. Your Excellency Rigathi Gachagua, Mama Miradi na wana Nairobi, hamjambo? Harambee! Harambee! Kwanza ni kushukuru my sister, my baby sister Millicent kwa kututengenezea mkutano mzuri hivi. Mimi na Millicent ni sisi watu wale walitumiwa vibaya sana na Ruto. Kwanza tulizunguka na vuguvugu ilikuwa inaitwa Inua Mama. Inua Mama ilikuwa tupingane na BBI ile ilikuwa. Tukazunguka Kenya hii, tukazunguka. Wakati wa uchaguzi juu nilimuona akifanya kampeni ya hali ya juu sana. Sijui ni nini iliendelea, kwa sababu I did not see anybody campaigning like Millicent. Kwa hivyo Millicent, watu wa Nairobi na waomba na wasihi, huyu mama ni mfanyikazi, ni mchapakazi, mama miradi, si ndio? Tulitumika vibaya, tukazunguka Kenya hii tukiambia vijana kazi mtapata, kazi mmejaribu kuuliza haiko. Saa ile mmesema you want your jobs because he promised industrialization. Hakuna industry mnaona isipokuwa ni hizo zake, hizo zake anaendelea kununua. Vijana are being exported, wanatumwa nje kwa Waarabu, wanaenda kuuawa huko na kufanya kazi. Serikali ya Mwai Kibaki, where I served as an assistant minister, saa ile aliingia akatupea masomo pia, akasema wale wa Kenya wako nje warudi kwa sababu kazi iko, lakini huyo anawaambia nendeni kwa sababu hakuna kazi. Hii Nairobi yenu, Governor Ray Gakuya, munasema ati Sakaja amepeana kwa Ruto. Ruto anataka tu aingize mrija kwa Nairobi, ndiyo pesa ya Nairobi akule, kwa sababu Kenya yote ni yake, hakuna kitu ambaye siyo yake. Chema cha jiuza. Sasa Ruto ako juu ya gari akituambia nimefanya, nimefanya, nimefanya. Serikali ya Mwai Kibaki mlimuona juu ya gari akisema amefanya? Alifanya, tukawa na pesa kwa mfuko. Sasa hawa wanasemama kutuambia sijui dola ilikuwa iko dola. Wewe unajua dola kweli? Una haja na dola? Si unataka ufanye kazi uwe na pesa? Hii mambo tunaita basari. Hakuna kitu mzuri kama mwanaume anapiga kibeti ipi analipia mtoto yake shule, lakini he has made us all beggars. Kila mtu sasa anaomba basari, hata wale walikuwa wanajifanyia kazi. Bwana Ruto, kuna watu ulifukuza Rift Valley, wakaja Nairobi, wakaja wakajijengea na wakajenga mabiashara yao. Umewatoa Rift Valley, umekuja sasa kubomolea hao Nairobi, mahali walijilete. Ruto, what do you want with Kenyans? You are leading a very angry society. Now that is why they are saying you are going to be one term. Enda konyita anyite. Akitaka kunishika, nimemwambia he lied to us. Tulizunguka na hiyo wheelbarrow, lakini hata sisi akili yetu ilikuwa chini kidogo.
Wheelbarrow inaweza kupeleka wapi? Eh? Wheelbarrow inaweza peleka nyinyi anywhere. Tuseme to hell with wheelbarrow. Na hii mchaguzi wanafanya, unajua ni majina yenu wanachukua wanaweka kwa hiyo orodha yao. So you register with DCP na Mama Miradi, nimekuwa na yeye, ni rafiki yangu and I know she can work for Nairobi people. Bwana Ruto, one term, si ndio? Harambee! Harambee! Asante sana.
Thank you. Simesikia jogoo ya Naivasha, si yako sawa? Basi wacha tusikie Roysambu. Roysambu, Kamande Mwafrika, Kamande Mwafrika. Gacheri wĩharĩrie ũke thutha wa Mwafrika.
Basi asante. Harambee! Harambee! Asanteni sana. Nichukue nafasi hii kumkaribisha Mama Miradi kwa DCP. DCP ni kusema, sio kusema. DCP ni kusema. Vile vile nichukue nafasi hii, Your Excellency, party leader wetu Riggy G, tukuambie ya kwamba tumekuja hapa siku ya leo kukupatia idhini uendelee kufinya. Aendelee kufinya, asifinye? Afinye, asifinye? Na tunasema hivi, wewe Kasongo umejifanya ati umesikia uchungu sana. Wale watu wa Roysambu walibomolewa walisikia uchungu zaidi yako. Wale watu wa Githurai walibomolewa walisikia uchungu zaidi ya hiyo yako unajifanya ulisikia ama umesikia. Tunasema ukisikia uchungu, uchungu ikizidi, kuna madawa mengi sana ya kutuliza uchungu. Brufen ni moja yao, Panadol Extra ni ingine, ingine inaitwa Zuru, ingine inaitwa Diclofenac. Kwa hivyo tunamwambia party leader wetu Riggy G, endelea kufinya, asifinye. Na tunasema wale watu walibomolewa wa Roysambu roundabout, serikali iwalipe ridhaa, kwa sababu watoto wao saa hii wako nyumbani, sababu wazazi wamekosa pesa ya kuwalipia shule. Saa hii familia ya wale walibomolewa Roysambu roundabout wanalala njaa. Wewe Kasongo usijifanye unasikia uchungu. Wale watu umebomolea wamesikia uchungu zaidi ya hiyo. Tunawaambia wawalipe ridhaa vile vile na wale watu walibomolewa Githurai walipwe na serikali, kwa sababu walikuwa wanajitafutia ajira pale. Hawakuwa wameenda pale kutafuta utajiri, walikuwa wameenda pale kutafuta chakula ya tumbo. Ukweli sio ukweli? Na tunaambia hii serikali, wale vijana ambao wameuawa Russia, wale wameuawa Russia, walipe familia zao ridhaa, hata wao wawe compensated. Wakirudisha wale ambao wanarudishwa hapa, wale waliuawa kule kwa sababu walikuwa wamekosa kazi hapa, ndio wakaenda kutafuta ajira Russia. Tunawauliza wawalipe ridhaa. Ukweli sio ukweli? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Thank you Mwafrika. Thank you, thank you, thank you. Sasa nataka tusikie sauti kutoka Kajiado North. Kajiado North. Aya, Onesmus Ngogoyo. Aya, Ngogoyo, karibu sana.
Asanti Mheshimiwa Gakuya. Wana Nairobi hoye, muko sawa? Ya kwanza ni kuwashukuru vile mmeleta mama Miradi, na niseme nimefanya kazi na yeye tukiwa kwa chama yetu ya kitambo ya Jubilee, na ni mama wa kutegemewa. Si amefanya vizuri kujileta mchana? Na yeye ni wale walikuwa wanafukuzwa chama kwa sababu ya kusimama na Kasongo. Kasongo akampatia kazi ya kuosha River Nairobi, akasema kazi ya kuosha sewage hiyo hawezani naye. Alifanya vizuri ama hakufanya vizuri? Akamwambia kazi yake kaa nayo, yeye atajitafutia kiti hapa Nairobi. Si amefanya vizuri? Sasa wana Nairobi, mimi sina mambo mengi, nataka tu niseme kwa kunyenyekea, kwa sababu tuko kaunti ya Nairobi. MCAs wa Nairobi wale wako hapa na wale hawako hapa, na kwa sababu mimi najua wale wako hapa hawezi tuuza. Governor Sakaja na William Ruto Wamepanga kukopa bilioni 6 kupitia County Assembly of Nairobi kwa bank inaitwa Sidian Bank. Yangu tu ni kuomba tafadhali, Governor Sakaja na MCAs wa Nairobi, musikope na county kupitia County Assembly of Nairobi. Hiyo motion mnaleta kwa bunge ya kukopa 6.9 billion ni kukiuka sheria. Wana Nairobi hawajahusishwa na wana Nairobi hawataki mambo ya kuchukua nini mikopo. Kweli ama uongo? Na imepangwa na William Ruto pamoja na Governor Sakaja. Na banki ile ambayo inaenda kufanya hiyo kazi, si mnajua ni ya nani? Si mnajua Kasongo kako na ukora mingi sana. Ya pili, nataka niseme William Ruto umejifanya mjuaji sana, kiherehere mingi. Na iko kawimbo mimi nataka tujibizane na nyinyi ndio tujue Kasongo hii mambo mingi anajifanya amejua. DJ amejulia wapi? Tumwimbie ama tusimwimbie? DJ weka hiyo kawimbo. Unajua hii Kasongo akijifanya mjanja, si tunakuwa wajanja kuliko yeye? Sasa wakina mama, haya, wakina mama unaweka juu, unaweka juu, unaweka juu, unaweka juu. Alafu swali tunauliza Kasongo, ati anasema anajua mabibi ya wenyewe amewekwa mimba, amejulia wapi?
Umejuaje, umejuaje, umejuaje? Umejuaje nimefanikiwa, umejuaje?
Ati Kasongo anajua nani amewekwa mimba, amejulia wapi?
Umejuaje?
Amejulia wapi?
Kama si umbea, umejuaje?
Niombea si ombea? Niombea si ombea?
Umejuaje, umejuaje, umejuaje? Umejuaje
Ati Kasongo anasema anajua wale wanakomboa majumba. Niombea si ombea?
ukaona umejuaje? Umejuaje kama si umbea, umejuaje?
Haya, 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 haya. Sasa wana Nairobi niwaulize, Kasongo anajua wale wanawake wako na mimba, amejulia wapi kama si ombea? Niombea si ombea? Ati anasema pia anajua wale wanakomboa mabibi. Niombea si ombea? Sasa rais mzima unajuaje wale wanawake wamewekwa mimba hii Nairobi? Niombea si ombea? Ni fala si fala? Aende asiende? Ni fala si fala? Ati tukikwambia umeiba unasema sisi ni mafala. Katikati yetu na yeye nani fala? Ni fala si fala? Asanteni sana wana Nairobi.
Asante sana, hiyo wimbo inafaa watu wa umbea. Bas, sasa wamama, ningependa sasa tukaribishe yule mama ambaye anakamua simba kama amekalia nini? Mheshimiwa Gacheri kutoka Kirinyaga. Mnamuonaje? Lakini anatosha huyu, anakamua simba huyu ni moto, si ndio? Nilisikia mtu anasema ati huyu ati ni gatekeeper. Hapana, huyu anakaa watchman kweli? Huyu ni guardian angel wa Riggy G, si ndio? Kazi yake sio ku gatekeep, kazi yake ni kuguide wale watu wanaingia kwa chama. Na leo tumempatia nguvu ya kukaribisha watu wote. Huyu ndio usher wa chama. Wale watu wote wanatoka UDA wanaingia kwa chama, Gacheri na wasmailia, si ndio? Kirinyaga yote, hata kama uko Jubilee, UDA, Gacheri ana smile, wanaingia kwa chama. Karibu sana Angel wetu.
Kina mama hoye! Wacha nione mkono kina mama, kina mama. Jamani, mmependeza na hizo dera, mmependeza kabisa. Mwanzo mimi nimkaribishe rasmi, manake unasikia DPL Amenipea hizo ama hayo mamlaka, nimkaribishe sista yangu mkubwa Millicent Omanga kwenye chama cha DCP. Na mimi ni shukuru party leader wetu, manake huyu party leader His Excellency Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ameonyesha ya kwamba hata kina mama kwenye chama cha DCP hawaachwi nyuma. Na mimi nataka nikwambie Bwana Riggy G, ukipiga kona sisi kina mama tunapiga kona, ukipanda tunapanda, ukishuka tunashuka, hatukuachilii hadi tamati. Tena niseme party leader wetu ametuambia ya kwamba kutakuwa na free and fair credible nominations kwenye chama cha DCP. Na mimi ni product ya nominations ambazo zilifanywa mwaka wa 2022 ili nipate hichi kiti changu. Na nataka niwahakikishie kila mtu, na najua Mama Miradi, wewe ni mtu mwenye roho kubwa, umesema ya kwamba kila mtu ambaye anataka kiti cha Woman Rep Nairobi pia aje ajitose kwenye uwanja. Yeye anajiamini kabisa. Vijana wote, the young people of Kenya, this is the party to be in. Ukiangalia sisi kama vijana na viongozi wengine ambao wamechaguliwa vijana wako kwenye DCP. Kule kwingine nyinyi mtapangwa. Mtakubali kupangwa? Kina mama, je, mtakubali kupangwa? Mimi na mentor vijana wengi sana. Nimementor huyu youth leader wa DCP. Sasa hivi na mentor huyu Ken Babu akuwe youth leader wa pia pale mbele United Alternative Government. Nina mentor huyu msichana anaitwa Njeri Kahiga kutoka Nyandarua. Nina mentor rafiki yangu sana anaitwa Wakili Sasha Wamae wa kule Nyandarua. Nina mentor huyu Grace City wa kule Murang'a. Nina mentor wakili Wahome wa kule Nyeri. Na kila mtu akitaka kuingia kwa mentorship, manake mimi napoa na Riggy G, natoa directly from the source. Kwa hivyo nikikumenta wewe unapata mentorship ambayo inafaa. Yule Gacheri wa Nyandarua anaandika list, mnaingia hapo. Kirinyaga na mentor vijana wengi sana. Naona youth leader wa Kirinyaga Alex Samson hapa na wengineo wote ambao wanataka tuwashike mkono, manake sisi tulishachaguliwa. Kazi yetu ni kuwashika mkono pia muingie kwenye uongozi, because the young people are the future of this great republic. Nikimalizia niseme ya kwamba unasikia hata Malala yeye anajua hata pale Kakamega ako tayari kujitosa kwenye nominations. Hivyo ndo tuko committed kama chama kufanya nominations ili tupate the right candidate ambaye atawania viti vyote. Nikimalizia niseme, nimesikia rais akisema ya kwamba yeye ndio patron wa Nairobi Hospital ama the Nairobi Hospital. Mimi nimuulize yeye, nani patron wa Kenyatta National Hospital, a public facility, hospitali ambayo watu wengi wanaenda kutaka kupata matibabu pale, lakini hawawezi kupata manake imemismanajiwa, haina funding, haina madaktari wa kutosha, haina equipment. Ni nini hicho ambacho anatafuta kwenye the Nairobi Hospital? Na tunajua Nairobi Hospital is a non-profit or not for profit organization. Tunajua kwamba wanataka kufukuza wale board members ili waweze kuweka board members ambao watapitisha ownership ikiwe by shareholding, tena warudi pale kwenye mkono wa nyuma wanunue shareholding waweze kukua ndo wamiliki wa the Nairobi Hospital, na hatuwezi kubali. Wakenya mtakubali? Kina mama mtakubali? Tena niseme ile the Nairobi Hospital wanalenga, manake kila mwezi inaunda around 2 billion Kenya shillings. Assets za Nairobi Hospital zimepita 12 billion Kenya shillings. Tunajua pia zile pesa za SHA wanataka kuhakikisha kwamba wanafanya markup, wanaweza kufanya Nairobi Hospital kama conduit. Mimi nataka niwaambie Wakenya, the Medics Association of this great republic, when one man's greed may drown us all, we must now come out of the offices and call it as it is. We cannot allow the impunity this government wants to perpetuate. We cannot allow them to loot until we have nowhere to hide. Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda nyote.